Kwanza kwa jina naitwa Ubedi Saidi Makaronge, ni mwanachama wa Yanga. Kesho mtani naenda kumuua, naenda kumaliza. Zile tano ambazo tulimpiga JKT zilikuwa sio za kwake, zilikuwa ni salamu tu kumtumia mtani anayefuata. Ule ni ujumbe wa mtani. Pale si ni nyumbani kwetu. Simba pale ni ugenini. Mgeni hawezi kutama nyumba yetu sisi. Sisi ndio wenye mji, tunawapangia Simba walale chumba hiki au walale nje, watalala na kuku nje. Tunawashona kesho kwa zaidi ya goli 5 na uhakika huu hapo. Tuna uhakika kulingana na kikosi tulicho nacho, tuna nguvu, tuna hali ya ushindi, wachezaji wako vizuri, kila kitu kipo vizuri. Uwezo wa kikosi chetu ni wa hali ya juu kuliko wachezaji wa Simba.
Kwa jina naitwa Miriam Ndele, natokea tawi la Yanga Mbalizi. Mechi ya kesho tumejipanga sawa sawa, yaani tuko vizuri, yaani hatulazi damu, sababu tumejipanga, tuko vizuri, tuko strong, yaani kwa kweli Yanga yangu mimi ninaiamini, tunajiamini pasavyo. Yaani sisi usajili wetu umekaa vizuri, sabu iliyopangwa iko safi, tunaamini hilo.
Kwa majina naitwa Ayubu Willington Mwanisisi, ni shabiki wa Yanga kutoka tawi la Yanga Isanga. Kwa jina maarufu naitwa Dickson Job. Mi dabi ya kesho of course najiamini kwa sababu kama sisi tumeweza kumpiga mtu mara 6 mfululizo, kesho na hakika tunaenda kutimiza wiki. Yaani apigwe mara 7 mfululizo na ndipo hapo aone kwamba Mangungu hastahili kukaa kwenye kiti. Maana yeye akifungwa sababu Mangungu. Yaani kwa namna ya kikosi changu na maandalizi yalivyo, mimi kesho namuona Okero anaenda kutikisa nyavu.
Kwa jina naitwa Ahmed Dickson Mwashemere. Sisi kama wanayanga tujipanga kuwafunga Simba zaidi ya magoli 5
Kesho hii.
Kesho hii.
Tano kama zile ambazo mlizowafunga JKT.
Kama vile vile waliofunga JKT na piga na vile vile. Maana ndio wafunga JKT wakasema nimepata timu mbovu. Na yeye akaja tukampiga 5.
Mtazamaji wa Master Voice Online TV, mimi naitwa Michael Ngalia. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Leo niko na mwenyekiti wa Yanga. Mnaita wilaya ya Mbalizi, si ndio?
Bonde la Mbalizi.
Bonde la Mbalizi. Leo niko na mwenyekiti wa Yanga Bonde la Mbalizi, nazungumza naye kuelekea dabi ya kesho tarehe 1 Machi pale Zanzibar. Itakwenda kufanyika pale dabi moja matata sana. Mwenyekiti, karibu sana. Na mimi najuaga wakati mwingine mechi za Yanga na Simba zikiwa zinatokea huwa zinatuachaga na majanga. Tuanze na majina yako alafu utuzungumzie kidogo kuhusiana na mechi ya kesho. Mmejipangeje kama wana Yanga, alafu tutazungumza kwa nini yanatokeaga na majanga wakati mwingine. Unakuta mara mtu anasema bana, mimi Yanga ikishinda, ikifungwa Yanga mke wangu nampa fulani. Ushakusikiaga hiyo?
Nimesikia.
Eh? Mimi naachika kwenye ndoa yangu bana, Yanga ikishindwa. Sasa tuanze na majina yako mwenyekiti, karibu.
Asante, mimi naitwa Fidea Mkate, mimi mwenyekiti wa tawi la Mbalizi, bonde la Mbalizi.
Ndiyo. Karibu. Mechi ya kesho unaionaje? Dabi yenu ya kesho.
Dabi ya kesho bwana itabiriki. Sisi ni watani wa jadi, lakini mimi ninavyoamini lazima tutabeba pale point 3.
Point 3.
Lazima tubebe.
Mnatarajia kesho kuwafunga Simba goli ngapi?
Mimi naona 3 tu.
Goli 3.
Mimi naona 3 tu zinatosha.
Nini kinakuthibitishia kwamba kesho Yanga wanakwenda kubeba ubingwa kwenye dabi hiyo kesho mnakwenda kushinda?
Mimi naona pale majembe yetu yapo pale, kuna dogo anaitwa Depu pale. Kuna Dube, Pacome, kuna Nzengeli. Sidhani kama wataweza kuacha salama. Yaani hata hayo matatu nasemea mimi, lakini naamini ni zaidi ya matatu.
Mnaonaje usajili wa, yani hii inawapa kiburi, ni usajili wa Simba labda hauko vizuri au ni nini? Yani kinawapa nguvu ya kusema kesho lazima.
Usajili wa Simba mzuri sana na wako vizuri. Lakini najua kwa sababu wale sisi ni watoto zetu wale. Sisi tumeanza 35, wenyewe wamekuja nyuma huku. Lazima sisi tuwapige. Sisi ndo wenyewe, sisi ndo mama zao sisi.
Tukumbushe mara ya mwisho dabi ya Yanga na Simba wanakutana, alafu Simba wanachukua ubingwa, ilikuwa mwaka gani?
Mwaka nimesahau kidogo, lakini ni muda kidogo.
Yaani kwa maana hiyo nyinyi mmekutana na Simba mara nyingi, mmechukua ubingwa mpaka mmesahau kwamba lini waliwapiga.
Sisi tumesahau lini, tumesahau bwana. Maanake kila siku tunachukua si ubingwa na wenyewe mashahidi. Kila siku sisi tunachukua ubingwa. Sasa kumbuka wenyewe ni mara ya mwisho lini, mimi hata sikumbuki, tumesahau. Sababu najua sasa itakuwa ni mara ya 7 naenda kuchukua kesho.
Hii kesho itakuwa mara ya 7.
Mara ya 7 ndio.
Mfululizo.
Mfululizo.
Mara nyingi imekuwa mechi ya Yanga na Simba, yani dabi za Yanga na Simba zikikutana kunakuwa na majanga kweli kweli yanatokea.
Inakuwa watu wanakamiana sana au nini shida?
Ile sasa ni uzoefu wetu wa sisi watani yule. Mimi naweza kusema bwana, nikishinda utaninyoa kipara. Yaani ndio mwingine utakuta sasa nakwambia utachukua mke wangu, lakini baadaye inakuwa shida, shauri ya utani. Bwana naishia hivyo, si kwa vile watani, acha tuendelee na utani wetu, lakini kuwapiga sisi lazima tuwapige kwa sababu wale sisi ni wateja wetu.
Na mwenyekiti, kesho usinikimbie.
Mimi sikimbii.
Yaani kesho nitakutafuta, nitakuwa na wewe karibu karibu sana. Hasa nikisikia tu nitakuwa nakuja yani. Sio ukimbia maiki kesho baada ya kuona mambo ni magumu.
Mimi Sisi tutashinda kwa sababu pale basi la kuingizia mbuzi pale watu hawana.
Maana mnakuwaga wakali pale.
Si wanaingiza mbuzi na vizee pale.
Mnabeba ile ya Ile ya BM ile.
Sisi hatunaga hizo. Kama wenyewe wataingiza mbuzi na vizee vifupi pale. Sisi hatunaga hizo. Sisi hatunaga
Bwana sasa Hemedi Ali anasema Simba saizi ni nyinyi mnaonaje hiyo?
Hayo mbona tumeshamzoea mbona? Akitoka pale analia.
Akitoka uwanjani.
Umeona jana anatoa dua, sio chakula kwa watoto yatima, anaomba dua, anaomba wakashinde. Sasa basi tumuombee kama ile dua itasikika kwa Mungu, basi Mungu amjalie.
Lakini nyinyi mnavyoona kwamba kesho lazima wakae.
Lazima wapigwe, sio kukaa kupigwa. Lazima wapigwe kesho.
Na mtazamaji wa Master Voice Online TV, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Bwana, leo niko na mwenyekiti wa Simba wilaya ya kimichezo Mbalizi. Na kama ambavyo nilivyokujuza wiki hii mwanzoni kabisa pale niliweza kukutana naye na tukazungumza mambo mengi kuhusiana na kuelekea dabi yao ambayo inapigwa kesho kule Zanzibar. Sasa hapa leo nimelazimika tena kumtafuta ili niweze kuzungumza naye, nisikilize wamejipangaje ili waweze kupata ushindi kule Zanzibar. Mwenyekiti, karibu sana, uanze kujitambulisha alafu utuelezee namna gani ambavyo mlivyojipanga kuelekea mechi yenu ya kesho. Karibu.
Nashukuru sana. Naitwa Ayas Yusuf, wengi wamezoea kuniita Mr. Asia. Ni mwenyekiti wa Simba tawi la Simba Msako Mkali Mbalizi, lakini pia ni mwenyekiti wa Simba wa wilaya ya Mbalizi kimichezo. Dabi ya kesho kama nilivyokuwa nimeshaeleza awali kwamba Simba mara nyingi huwa tuchukulii poa dabi. Inapokuja swala la dabi, Simba mara nyingi sio kinyonge, tunalichukulia kwa uzito mkubwa, hata kama tupo kimya. Hizi ni mind game, kwa sababu nafikiri unajua tukipromoti sana na wao mbona wakupromoti. Kwa hiyo sisi tumelichukulia kwa uzito na ndio maana tayari tumeshatia timu Zanzibar. Tupo Zanzibar na moto utawaka Zanzibar. Kwa hiyo Simba si kinyonge kama watu wanavyochukulia.
Sasa katika uzoefu wako nyinyi kwa mara ya mwisho mnakutana na Yanga mnachukua ushindi, ilikuwa ni mwaka gani?
Kwa mara ya mwisho sisi tumechukua ushindi kwa Yanga ilikuwa ni miaka 3 iliyopita, tulipoweza kumfunga Yanga kwa penalty.
Okay.
Tuliweza kumfunga Yanga kwa penalty kwenye mashindano ya Ngao ya Jamii. Golikipa wetu Ali Salim alionyesha maajabu sana na alionyesha uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo ushindi wetu siku ile ulikuwa ni wa penalty, lakini tuliibuka na kikombe.
Hamuoni hii ya Yanga wame shinda shinda sana hapa kati inatengeneza rekodi hata Yanga kujivunia kuona kwamba wao wanaweza kuwapiga kesho?
Sio mara moja, sio mara mbili inatokea kitu cha namna hii. Hata sisi tumewahi kufanya hivyo kwa miaka ya 70. Tumekwisha kumpiga Yanga mara nyingi sana. Tumempiga 6-0, tumempiga 5-1 na tulishampiga mara 7 mfululizo. Kwa wale wanaoweza kuwa na kumbukumbu warudi kwenye vitabu watakuta kumbukumbu za namna hiyo. Kwa hiyo huu ni upepo tu unaopita. Kwa hiyo Simba kupigwa na Yanga kipindi chote cha mechi 6 mfululizo, basi sioni kama kina mantiki sana, kwa sababu Simba huwa tunatangulia, wenzetu huwa wanafuata.
Mara nyingi kunakuwa na tambo nyingi sana katika dabi zenu mnapokutana. Nini kinawafanya nyinyi muamini kwamba kesho mnaweza mkashinda?
Kila kitu kipo peupe. Kila kitu kipo peupe kwa sababu ninaamini kabisa kwamba mechi ya kesho tunakwenda kushinda kwa sababu jirani tayari ameshaingia ubaridi. Hata yeye mwenyewe ameangalia kutopiga mechi 6 mfululizo. Kwa hiyo kuna confidence kwa asilimia kubwa imeshaanza kuondoka miongoni mwao. Kwa sababu hata ukiangalia sura zao tayari hata nuru na mvuto umeshapotea. Kwa hiyo Simba tunajipa nguvu kubwa kwamba siku ya tarehe 1 tunakwenda kumwangusha mtu.
Mtazamaji, kama ambavyo unavyofuatilia mahojiano yetu, huyu ni mwenyekiti wa Simba wa wilaya ya kimichezo kwa hapa Mbalizi. Sasa Kila mtu ukimsikiliza huko mtaani joto linapanda sana mwenyekiti. Joto linakuwa ni kali.
Ndio.
Unaweza kutamani uvue koti hapa.
Joto ni kali sana, lakini na imani joto ni kali sana kwa wenzetu wa huko mikoani kwa sababu hawajaona nini kinachofanyika. Lakini kwa Zanzibar nina imani si kuna ni coast, ukanda wa joto kule sasa ni baridi kabisa.
Sasa kuna mambo yanazungumzwa mechi za juzi hapa.
Hali ni shwari kabisa. Yeah.
Juzi walianza Yanga pale wakampiga mtu 5-0.
Ndio.
Alafu baadaye mkafuata nyinyi.
Ndio.
Matokeo yenu nyinyi, matokeo ya mechi yenu nyinyi yanawapa kiburi Yanga kwamba kumbe hizi tano tunaweza tukazihamisha kutoka kwa JKT tukazipeleka Simba.
Nafikiri watu wasijidanganye katika hilo. Hizo tambo zimekuwepo na watu tumekwisha ziona. Wasisahau kwamba hii ni ligi na haya ni mashindano, ni sawa na race. Ukikumbuka majuzi tu hao wenzetu Yanga wametoka kucheza na Mbeya City ambaye alidondosha pointi. Nafikiri wanaweza kawa wanalikumbuka sana.
Ndio.
Lakini Mbeya City huyu alipokutana na Simba alinyeshiwa mvua ya magoli ya kutosha. Kwa hiyo hata game ya juzi ya JKT na Yanga tulishajua kabisa nini kitatokea. Na game yetu sisi na wale watoto wa Dodoma wauza zabibu wale, tulijua kabisa nini kinachoenda kutokea kwa sababu walitoa tambo nyingi, watoto walikamia sana game upande wetu, na baada ya matokeo uliona wanashangilia kana kwamba wameshachukua kikombe. Kwa hiyo hii inaonyesha ni ukubwa zaidi wa Simba. Simba ni dude kubwa sana. Kwa hiyo matokeo ya juzi haya ya mtani kupiga goli 5 sisi kwetu wala hakitutishi, kwa sababu yule aliyemwangushia pointi hapa sisi tulikwenda kumpiga ambaye ni Mbeya City. Kwa hiyo hata JKT yeye amekwenda ameokota zile pointi, tukadondosha pointi kwa Dodoma. Tuna imani kabisa tarehe 1 tunakwenda kuchukua pointi zetu. Kwa hiyo atuwekee kwenye kibubu pointi zetu 3 hizo, na za raundi ya pili pointi 3 kwenye kibubu chetu, tutakuwa na pointi 6.
Mwenyekiti, vipi sasa ikitokezea kala kichapo pale? Nikutafute baada ya mechi?
Nitafute.
Nikutafute.
Nitafute kwa sababu ninajua kabisa michezo mara nyingi ina matokeo matatu: kushinda, kufungwa na kudraw.
Ndio.
Lakini ikitokea nimeshinda, ni mipango ambayo tayari nilikuwa nimeshaipanga toka awali. Na ikitokea nimesuluhu, basi na maana mimi pamoja na mtani nguvu zilikuwa sawa. Lakini ikitokea nimepigwa, nipigwa katika haki, nitakwenda nitampa mkono mtani.
Ndio.
Kwamba umenipiga, kwa sababu michezo ni furaha na michezo sio uadui.
Watu mpaka huwa wanazimia taa. Unakuta mtu anaweka bondi kabisa wife. Kwamba Yanga ikiifunga Simba, huyu mwanamke achukuliwe. Hiyo vipi hiyo?
Hii mara nyingi inatokea. Lakini ni wenzetu wa pwani wao wanajenga confidence zaidi tofauti na wenzetu wa bara. Wenzetu wa pwani wanajua michezo ile toka awali. Na huwa kuna dalili huwa wanaziona kabisa. Kabisa hizi dalili kwamba nikiweka hiki mtani anakufa. Kwa hiyo hiyo huwa mara nyingi inatokea, na wale wanaokwenda wanazimia ni wale watu ambao wanakwenda na matokeo kabisa uwanjani na hawajui utaratibu wa hizi games zinachezwa namna gani. Lakini mtu anayejua kabisa hizi games zinachezwa namna gani, basi hana hofu na hana wasiwasi, kwa sababu anajua kuna kushinda, kuna kusale, kuna kupigwa.
Asante sana, mimi nakushukuru sana. Basi nikutakie kila laheri, na mara baada ya mechi kesho mimi nitakutafuta tuonane.
Inshallah Karibu sana.
Asante sana.
Asante.